Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
First and foremost, I thank God for this important day that He has given us to celebrate the life of our daughter. I also thank each and every person who has joined us to make the celebration a successful. We are the parents of Mercy. She is our firstborn in our family. We loved her so much, and she also loved us. Every year during Christmas, they could come all the way to our home. And then from our home, they proceed to Nyahururu. They were so loving to us. Mercy was a blessing to our family, a blessing to all people in Ukambani and all the tribes in Kenya. She was courageous, a humble girl, very hardworking, and she had different talents. We never knew whether death can take us so abruptly, but we accepted. We will miss our laughter, our daily calls, but we'll meet her in heaven. God gave us Mercy, and she has taken her. May his name be glorified.
Thank you, thank you very much, my wife. Naomba niwasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi sijambo. Vile mmesikia, ushuhuda umetolewa na Mama Mercy. Yeye ndiye mama wa Mercy na mimi ni babake Mercy. Asante kwa kutumia pronoun we. Sitarudia ile amesema, lakini ningetaka kusema kwamba Mercy alikuwa mwimbaji na kuna wimbo tuliimba na yeye. Wimbo ambao unajulikana, Ĩthukĩĩsye Wasya wa Mũtangĩĩi, Let the Blessed Savior In. Ningetaka tuimbe wimbo pamoja, but before then, naomba nimkumbushe tu mwana wetu James mambo matatu nilifunzwa na mzee mmoja ambaye alikuwa mwalimu wangu, alikuwa anaitwa Bastrom from America. Nilifiwa na my in-law nikiwa mwaka wa pili katika chuo cha Biblia Moffat, na akaniita na akaniambia, "David, nataka kukufunza mambo matatu, 3S. Nataka kukukumbusha mwana wetu James. 3S. Ya kwanza ni accept. Naomba mwana wetu ukubali kwamba mke wako amekuacha. Uponyaji utaanzia pale. Ile ya pili ni adjust. Ulikuwa unakaa na Mercy, mna celebrate pamoja, mnatembea pamoja, mnalala pamoja.
Sasa hiyo haitakuwepo. Tafadhali naomba muadjust na Mungu atakubariki. Lile lingine, maisha ni lazima iendelee. Akasema, "David, you have to advance, uendelee mbele bila your in-law James, adjust and advance, sababu ni lazima maisha iendelee na Mungu atakubariki. Naomba sisi sote, sababu Mercy alikuwa mwimbaji, tuimbe wimbo.